Tulikosa muunganiko, si ndio?
Mkapigwa tano.
Paka tunakuja saa 7 mchana, ama mtu anakuja kama dabi ipo haipo. Dabi hii wana Simba letu hilo, dabi hii letu hilo, kauli hiyo, tumeungana baba, tumeungana baba, vyuma vimeungana baba, ogopa sana.
Mmeungana vyumba vimekuja. Bwana, mama wako wabeba hadi magolikipa jeshini wale.
Nisikilize, sisi tumeenda kuomba jeshini, jeshini huwezi kuingia ovyo ovyo.
Ah.
Pale kuna mtu kuna makopro pale.
We.
Kuna mtu anaitwa sergeant, yupo mtu hapa, yani akivaa ile kombati yake bega linakaa hivi.
Ah. Wenzetu walishindwa.
Sikiliza, mtu akivaa ile kombati bega linakaa hivi, hapa pote kumechafuka hapa. Pale wapo. Kwa hiyo pale huwezi kwenda ovyo ovyo.
Lakini wamewaelewa.
Tumeenda kutumia lugha za kinidhamu. Unapoenda jeshini huwezi kwenda kiuni. Kuna watu wameenda kiuni na hajakwambia ni ukweli, wamepigwa magoti, wamepigwa vichurachura. Waulize kina Ally Kamwe walivyoenda kuomba wachezaji hawajarushwa kichurachura, walienda wamerushwa vichurachura.
Kumbe na wenyewe walienda kumtafuta Yakubu.
Hauwezi kwenda jeshini kwa lugha yako ya kiuni.
Kwani ile golikipa alikuwa anamtaka na wao? Ah, hapa Mandala bana.
Yaani Yanga wanamtaka nisikilize, Yanga wamemtaka yule beki, Yanga wamemtaka golikipa, wameenda wamevaa vipensi jeshini.
Ah, si yuko Diara, yuko Diara. Golikipa wanaye Mandala.
No, sasa tuna golikipa.
Mnaye jinsi mmeongezea.
Kwani wao wanataka kumuongezea?
Kuna screen protector pale.
Nisikilize, nakupa siri. Yanga walienda kumtaka yule golikipa, wameenda wamevaa vipensi jeshini, wameanza kurusha vichurachura. Ndio kweli, sisi tumetumia protocol za kijeshi, tumeenda kutumia discipline and excuse,
Kwa Kiingereza mlitumia njia gani?
discipline excuse, excuse ndio tumetumia.
The screen excuse.
Tumeenda mpaka kwenye utawala wa kijeshi, lazima uende na discipline. Ukifika pale, baada ya kutumia discipline kubwa, Meja Jenerali akasema beba chukueni.
Mkawabeba.
Na tulienda na kigezo Simba, tukaona sisi tukaonyesha kibali. Kamanda, sisi tuna kibali cha kumiliki wa makipa tunaita Tanzania wani. Mohamed tumemiliki sisi, Kaseja tumemiliki sisi, Manula tumemiliki sisi. Sasa hivi Tanzania wani ni huyu, tumeenda na kibali chetu kumuonyesha.
Yakub Suleiman.
Kibali hiki tumepewa na taifa ni hiki. Kwa hiyo tunamuomba huyu mchezaji
Hivi wao hawajawahi kumiliki Tanzania?
nani? Nitajie Tanzania wani wao nani? Nani? Nani Tanzania wani katoka Yanga nitajie. Nakupa mimi hela sasa hivi nani? Tanzania wani nani? Tanzania Mohamed Simba.
Kwani Mandala Mandala twende taratibu basi Mandala.
Tanzania wani Kaseja Simba. Manula Simba. Nani?
Kwani hivi hiyo Diara na Yakubu unajionaje? Diara si umemuona na Yakubu?
Diara ni golikipa mwenye protocol za kizamani. Yakubu ni golikipa wa kisasa na mchanga. Ana uwezo wa kuruka mita 700 cubic centimeter. Hiyo kitaalamu.
Huyo hiyo kitaalamu hiyo.
Hapa tumia fizikia.
Hiyo kitaalamu hiyo.
Hapa tumia fizikia hiyo. Wewe huwezi kujua.
Ile unatumia nini?
Ana fizikia.
Fizikia.
Ana uwezo wa kuruka juu mita 750 mita cubic. Do you understand mita cubic?
Yakubu huyo.
Hapo tunasema sentimita, mita mraba.
Kitaalamu. Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu hiyo. Kama hujasema jiografia huwezi kujua hayo mambo. Watakuwa usome knowledge.
Kama mashabiki yangu hawajasoma.
Mabumbumbu.
Nyumbani.
Kizinga darasa la pili.
Sasa
Bedi Yanga la kwanza hiyo hii. Wewe bana hamna kitu. Bana anajua.
Mzee Makoto.
Chochote hao makoti anajua nini? Yeye anajua kuvaa ile koti tu. Hamna kitu. Wajanja wajanja hamna kitu. Kuna mchezaji anaweza kupiga pasi yenye degree electrical pass. Do you understand electrical pass degree?
Nani huyo?
Yaani pasi ukisikia electrical pass inatembea mita 750 per hour.
Nani? Nani huyo?
Hiyo elimu sasa hapo. Wewe unakuja tu na
Sasa Mandala, nasema mmemchukua mtukutu yule. Soa.
nani Soa.
Toboi. Sikia mtukutu kweli.
Bwana kueleza kuhusu Soa. Na kueleza kuhusu Soa.